Wa mbio za Stanchart Marathon wamefichua kuwa huenda wakafunga usajili wa mbio hiyo mapema kwa sababu ya kufanikisha lengo lao la usajili wa makala 21. Makala 21 yamepangwa kufanyika tarehe 27 mwezi Oktoba mjini Nairobi, huku mwenyekiti wa kamati andalizi Peter Gitau akifichua kuwa lengo lao la kusajili wakimbiaji 23,000 imetimizwa. Gitau amesema kamati hiyo inaweka mikakati kuwasajili wakimbiaji 2,000 wengine na huenda nafasi hizo zikachukuliwa kabla ya siku ya mwisho ya usajili ambayo ni tarehe 13. Leo benki ya Standard Chartered ilipatana na wadhamini wa mbio hiyo na kuhakikishia kuwa mipango inaendelea na mashindano yenyewe yatakuwa shwari.
We made some changes to the start times this year, and those are on our website. And the reason we've done that is to reduce congestion on the route and at the start and the finish, so that the runners have a better experience. We've already exceeded the target of 23,000, and we've increased our target to 25,000. Currently, we are slightly above 24,000 registered participants. And what we will do once we hit the 25,000 mark, we will close registration.
We use the proceeds from the marathon, that is the 2,000 shillings that you register with, towards Future Makers. We're helping the youth, women, and persons with disabilities to learn, earn, and grow.